Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, tumeamka salama, vijana wako vizuri. Tumejiandaa vizuri pamoja na muda mfupi ambao tunaupata kwa kipindi hichi cha kuandaa timu kwa sababu muda sio rafiki. Lakini tumejiandaa vizuri, tunafahamu kesho tunacheza mchezo wa aina gani, tunacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina wachezaji wa kuamua matokeo. Lakini na sisi tumejipanga kwa namna ambayo ya kuweza kukabiliana nao. Tunafahamu sisi bado hatuko salama, tuna pointi ambazo tunahitaji kuongeza na wenzetu wao wanahitaji kuwa juu zaidi. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa mchezo mmoja mkubwa sana, utakuwa na matumizi ya aina zote mbili, utakuwa ufundi zaidi, nguvu, ili kuona kila mmoja anaibuka na ushindi. Na ukiangalia mechi ya kwanza wameweza kutufunga goli 3 nyumbani kwao, na sisi tuna imani kuwa tunakuwa tuko nyumbani, tunataka kuwafurahisha wanachama wetu, wapenzi wetu pamoja na viongozi wetu. Kikubwa zaidi ni vijana kwenda kuwajibika kwa kile ambacho benchi la ufundi wameagizwa. Kiuhalisia mechi hii inahitaji kwetu sisi alama 3 muhimu sana. Kwa hiyo lazima wachezaji wapambane kuona wanazipata alama 3. Tusihofu kwa tunacheza na timu ambayo inahitaji na matokeo, kwa sababu kama tunavyojua ligi sasa hivi imebadilika, ligi imekuwa wa China anataka kuja juu na wa juu anataka kwenda juu. Kwa hivyo kote kuna competition kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama mashujaa pamoja na vijana wangu na benchi langu la ufundi tumejiandaa kwa namna yote kukabiliana nao klabu ya Yanga Afrika. Yanga tunaheshimu, kwanza kuheshimu. Mimi nasema tunaheshimu. Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwangu mimi si wageni sana. Najua ni timu inabadilika kila msimu, kwa hivyo maandalizi yangu ndio yanafanya mchezo uwe mzuri na maandalizi yangu ndio yatafanya mchezo uwe mbaya. Kwa hivyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri na tutapambana na Yanga kadri ya uwezo wetu tutakavyokuwa, tuone mwisho wa dakika 90 nini kitaamulika. Hali ya majeruhi inaendelea vizuri, nadhani inaendelea vizuri, lakini kila siku zikienda wanazidi kuimarika. Nadhani kikubwa zaidi tunasikiliza madaktari wetu, kama wataturuhusu wataona hali zao zimetengemaa vizuri, basi wanaweza kawemo sehemu ya mchezo. Lakini nasema kuwa tumemkosa Ame, tumepata matokeo, na anakuwepo Ame tunapata matokeo. Kwa hivyo kikosi kipana, yote anaweza kucheza na akatekeleza kile ambacho tumemtuma. Kwa kweli timu yote inapokwenda ugenini, maanake wanajua timu itakuwa ina power. Power yenyewe kikubwa zaidi watu wa nyumbani wanataka kuona timu inafanya vizuri, lakini na wachezaji wenyewe wanataka kuona wapenzi wao wanawafurahisha vizuri. Kwa hiyo ndio maana michezo kama hii inakuwa ni mchezo ambao inakuwa inaleta hamasa kwa timu za nyumbani. Kwa hiyo mimi na imani kuwa haijalishi kuwa Yanga inakuja nyumbani, wanaweza akafanya kitu na wanaweza akafanikiwa na wanaweza akakosea, kwa sababu muhimu ni maandalizi ya timu hizi mbili. Tumejiandaa vizuri kucheza na Yanga na tumejiandaa kufanya linalowezekana, tuone tunawadhibiti kwa namna yote. Kwa hiyo nasema kuwa na wao wakifika kusema maana yake wanakuwa na wao wanatuheshimu. Kwa hiyo na sisi tunawaheshimu na wao wanakuwa wanatuheshimu. Kwa sasa hivi kwa timu yetu kwa kipindi ambacho tunapitia hichi cha mpito, kikubwa zaidi tunatumia sana saikolojia kuwatuliza wachezaji wetu, na vizuri wachezaji wangu mimi wengi wamepitia katika misukosuko kama hii. Kwa hivyo wengi nao wanajua ni jambo la kawaida kwao, linaweza likawatokezea. Kikweli tunafahamu mchezo wa Yanga na Simba unapokuja katika mikoa mingine wa mashujaa wanakuwa wachache. Kwa hiyo tuna imani nao wanajua kama wakishinda manake watawapata wengi, watarudi huku kwa wakati ule. Lakini kwa wakati wa mchezo manake wengi wamekimbia. Lakini panapatikana matokeo mimi na siku ya pili yule wa Yanga alikwenda kwa muda mfupi atarudi tena kuja Mashujaa. Kwa hiyo hicho nao wanakitambua, nadhani kesho watapambana kuhakikisha wanapata hizo alama 3. Lakini isitoshe hatuangalii sana hayo. Sisi tunachohitaji kwanza kuwapata zile alama, kujiweka salama katika ligi kuu. Ndio kitu ambacho tunawania zaidi.